Ukifungua Biblia yako kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 30, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini tukilenga mle mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 30, tutasoma kuanzia yule mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Nasoma katika jina la Bwana. Ikawa Daudi na watu wake siku ya tatu hao Waamaleki. Ikawa Daudi na watu wake wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Nao wameuchukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Mstari wa 7. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye. Nao walipofikiria kijito Besori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tunaomba kwa habari ya kuvunja nira, lakini pia mtumishi wa Mungu alisema kwamba leo tutaendelea na habari ambayo tumeisoma, habari za Daudi, na akasema kwamba leo tutakuwa na maombi ya kuomba Mungu atupe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Atupe ufunuo. Na alijaribu kufafanua vitu vingi ambavyo watu tunakutana navyo. Akasema yawezekana labda ni roho za mababu, yawezekana ni laana za ukoo, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo akasema tunapoendelea kuomba kwa habari ya kuvunja nira, lakini pia tuombe Mungu atupe ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumesoma maneno ya Mungu na hizi habari za Daudi tumeshazisoma mara kadhaa na najua tunazifahamu. Lakini leo kuna kitu ambacho Mungu anataka aseme na sisi wakati huu tunapokwenda kuomba. Biblia inatuambia kwamba Daudi alikuwa ametoka na watu kwenda kupigana, lakini alivyorudi, historia tunaifahamu kwamba alitaka kapigane, aungane na jeshi la Wafilisiti wapigane na Israeli. Lakini kwa bahati nzuri tu Mungu alizuia kwa njia ambayo yule mfalme alishtuka akasema hapana. Watu wake walishtuka akasema huyu Daudi hawezi kwenda pamoja nasi. Akaenda kupigana na Sauli ambaye Sauli ni wa Israeli na yeye ni Mwisraeli. Lakini sasa waliporudi, Biblia inatuambia kwamba wakakuta mji umechomwa moto, wake zao wametekwa na watoto wamechukuliwa. Lakini Biblia inasema kwamba hawakuwaua mtu yeyote yule, ile waliwateka wakawachukua watoto na wake zao, lakini pia wakauchoma mji moto. Kwa hiyo hakuna kitu kilichosaza, wakaharibu wakaondoka. Na Daudi aliporudi pamoja na watu wake, walipoona jambo liko namna hiyo, Biblia inasema kwamba wakalia, wakalia, wanaume walioenda vitani wakalia, wakalia mpaka ambapo walifikia kwamba wamekosa nguvu za kuendelea kulia. Baada ya hapo wakasema kwamba Daudi apigwe mawe, kwa sababu yeye ndiye ametusababisha, ametutoa hapa kutuambia tuende kwenye vita huko, alafu sasa tumerudi hapa wake zetu na watoto hawapo. Kwa hiyo wakasema kwamba huyu mtu apigwe mawe. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Mwambie mwenzako, jitie nguvu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Daudi kulia na wale watu kulia sana, wamelia wakaona kwamba sasa hapa hakuna majibu.
Kwa hiyo Daudi akasimama akajitia nguvu katika Bwana. Oh, haleluya! Jioni ya leo Mungu akutie nguvu, ujitie nguvu katika Bwana. Yawezekana kuna mambo mengi umeyaombea, umefikia mahali pa kuchoka. Jitie nguvu katika Bwana, majibu yako yatapatikana tu. Haleluya! Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Jitie nguvu katika Bwana. Watu wamelia, wanalia, lakini hakuna majibu. Wakaamua sasa wampige mawe Daudi. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Yawezekana kuna lawama unaelekezewa wewe kwa sababu ya nafasi ulio nayo. Walimwelekezea Daudi lawama kwa sababu Daudi alikuwa ni mfalme na ndio aliwaambia kwamba tuende vitani. Yawezekana kuna mambo katika familia yako wameshaanza kukulaumu na huo ulokole wako, mbona mambo hayaendi? Lakini jioni ya leo nataka nikwambie Bwana anakwenda kujibu. Haleluya! Jitie nguvu. Yawezekana umeomba sana kwa muda mrefu, lakini Bwana yupo, atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akajitia nguvu katika Bwana, akamwambia, akamwendea kuhani. Yawezekana kuhani naye alikuwa katika ile kundi la watu wanaolia. Akamwendea kuhani, akamwambia nipe naivera. Akampa naivera. Alipompa naivera, Biblia inatuambia kwamba Daudi akaenda mbele za Mungu, akauliza Mungu, hawa watu niwafuate, nitawapata au sitawapata? Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia wafuate, utawapata wote na utawapokonya wote, wote waliochukuliwa, watoto, nyara zilizochukuliwa, wake zenu mtawapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie mambo manne, alafu baadaye tutakwenda kuomba. Maombi yetu ni yale yale, lakini leo tumwombe Mungu atupe ufunuo, tuombe zaidi. Jambo la kwanza ambalo nataka tuliangalie jioni ya leo, Daudi aliporudi, Mfalme Daudi aliporudi pamoja na wale wanaume waliokuwa wameenda vitani, walikuta watoto wao na wanawake wake zao wamechukuliwa mateka. Wamechukuliwa mateka. Na mimi najua Mungu anasema na sisi jioni ya leo. Yawezekana kuna vitu vyako shetani amevichukua. Watoto wako wametekwa. Akili zao zimetekwa. Kila unachojaribu kufanya unaona kinapotea tu kwa mazingira ambayo sio kawaida. Watoto wako wanakaa shuleni hata akili hawakisoma hawaelewi. Wameshatekwa, wamekamatwa. Lakini niko habari njema jioni ya leo, tutakwenda tumwambie Mungu popote pale ambako shetani ameshikilia vitu vyetu, ameshikilia watoto wetu, lazima waachie, lazima waachie. Naona hujanielewa. Leo tutakwenda mbele za Mungu tumwambie shetani lazima uachie. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekaa katika hali hiyo kwa muda gani, lakini neno la Mungu linasema kwamba Daudi aliuliza kwa Mungu, je, niwafuate, niwafuatilie, nitawapata? Akaambiwa hivi, wafuatilie utawapata. Na sisi jioni ya leo, vile vitu ambavyo vimetekwa, iwe ni watoto wetu, iwe ni kazi zetu, iwe ni nafsi zetu, iwe ni akili zetu, lazima leo virudi, lazima leo virudi, lazima leo virudi. Bwana amesema tufuatilie, tuendelee kuomba, hakika vitarudi. Haleluya, vitarudi. Ni kitu gani ambacho adui ameteka kwako? Yawezekana maisha uliokuwa unaishi huko mbeleni yalikuwa ni mazuri kuliko sasa hivi. Yawezekana uchumi wako umetekwa. Unajaribu kufanya kazi kwa bidii lakini hakuna unachokipata. Unajaribu kukesha lakini hakuna unachokipata. Watoto wako umejitahidi kusoma na kuwawekea hata walimu wa kuwafundisha tuition, umewapeleka shule nzuri wasome wafaulu, lakini adui amekamata, ameshateka akili zao. Wakiingia kule shuleni hawasomi, wakisoma hawaelewi, wamekaa tu alimradi wako shuleni. Jioni ya leo lazima tumwambie shetani, rudisha. Huna nafasi ya kuwatesa tena. Tunawarudisha, tunarudisha fahamu zao na akili zao katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile ambacho adui amekiteka, amechukua kwako, jioni ya leo mwambie mwenzako, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo lazima virudi, lazima virudi. Wewe unajua ni kitu gani ambacho adui amechukua kwako? Unajua ni kitu gani? Tunapokwenda mbele za Mungu jioni ya leo kuomba, omba kwa kumaanisha, ukiamini kwamba Bwana yuko mahali hapa. Yeye amekupa neema kuwepo mpaka leo na ukaja nyumbani mwake jioni ya leo. Leo utakwenda kurudisha vyote vile ambavyo adui ameviteka, utakwenda kuvirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa jambo la kwanza, utakapoendelea na maombi haya, wewe unajua ni vitu gani ambavyo adui amechukua kwako.
Haijalishi ni kwa muda gani, kwa gharama gani, lakini Mungu wetu ni Mungu wa urejesho. Ni Mungu anayekupa nafasi nyingine. Leo tumwambie Bwana, na mimi nakuomba utakapokwenda kuomba mbele za Mungu, omba kwa kumaanisha. Jua Mungu amekupa nafasi urejeshewe vile vitu vyako ambavyo adui alivichukua. Yawezekana kibali chako una kibali. Ulikuwa ni mtu ukisimama mahali unaongea, watu wanahamasika, wanakukubali, wanasema fulani namkubali. Akiongea tu namkubali, na akiongea anaongea pointi, anaongea vitu vya kunisaidia. Lakini leo labda ukiongea watu wanaanza kuangalia chini, watu wanaanza kukungonga, wanasema mtu gani siku hizi amekuaje? Leo lazima urudi katika nafasi yako katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho adui ameteka, ameiba kwako kitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Daudi alilia pamoja na wale watu. Walilia mpaka wakafikia mahali pa kukosa nguvu za kulia. Wanalia tu. Ngoja nikuulize jioni ya leo. Yawezekana kuna mambo unaomba kwa Mungu wako. Umelia, umefunga mara nyingi unaomba, lakini hujapata majibu. Leo mwambie mwenzako leo. Leo yatapatikana. Leo yatapatikana. Naomba inua imani yako kwa Bwana. Amini kwamba leo, amini ya kwamba leo itafanya nini? Leo itafanya nini? Ongea kwa sauti, leo. Bwana Yesu asifiwe. Walilia, wakalia mpaka wakakosa nguvu za kuendelea kulia. Umelia mara ngapi? Umesononeka mara ngapi? Yamkini ulifikia mahali pa kuchoka. Biblia inasema wakalia mpaka wakakosa nguvu za kuendelea kulia. Hao ni wanaume waliotoka vitani. Wanalia mpaka wamekosa nguvu za kuendelea kulia. Mpendwa, yawezekana umechoka, umeshalia sana, umehuzunika sana, umetatanika sana. Nikuombe mwana wa Mungu leo tutakapokwenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi, omba ukiamini kwamba leo ni mwisho wa mateso yako. Haleluya! Ni mwisho wa mateso yako. Hakuna kulia tena, hakuna kulia tena. Kwa nini hakuna kulia tena? Kwa sababu Mungu anakwenda kujibu. Bwana asifiwe. Mungu anakwenda kwa nini? Anakwenda kujibu. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Yaani tuambie kwamba baada ya kulia wakachoka, Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Biblia haisemi kwamba wale wanaume wote waliotoka vitani wakajitia nguvu katika Bwana. Yuko mtu mmoja tu, Daudi, alisema kwamba nijitie nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana. Na ndipo akamwendea yule kuhani akamwambia, nipe naivera nguo ya maombi, akaomba. Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi mtu anayejitia nguvu katika Bwana jioni ya leo baada ya kuchoka sana? Ni nani anayejitia nguvu katika Bwana jioni ya leo? Wako wapi watu wanaojitia nguvu katika Bwana? Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi, maana mwisho wa mateso umefika. Jitie nguvu katika Bwana, usilalamike sana. Daudi na wenzake walikuwa wanalalamika, wananungunika, lakini akatokea mtu mmoja tu, Mfalme Daudi, akajitia nguvu katika Bwana. Ngoja nikwambie, kama wengine wanachoka, hebu jitie nguvu katika Bwana. Yawezekana hiyo safari mmeanza wengi, lakini kuna wengine wameshachoka, wamekata tamaa, wamekatishwa tamaa na mazingira. Lakini jioni ya leo, hebu jitie nguvu katika Bwana. Haijalishi kama mazingira ni magumu namna gani, lakini yuko Mungu aliyesema utapata. Yote ambavyo vimetekwa utavirudisha, utampokonya adui. Vyote ambavyo ameiba kwako utavipokonya, utavirudisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba amechukua vitu vingapi. Biblia inasema kwamba alikuwa amechukua wake zao na watoto wao. Na Daudi wake zake wawili walikuwa wamechukuliwa mateka wote, na watoto hawapo. Lakini alitokea Daudi peke yake anasimama, anajitia nguvu katika Bwana. Hata kuhani mwenyewe ambaye kazi yake ni kuomba alikuwa amechoka, alikuwa amezimia. Ngoja nikwambie, yawezekana wengine wakachoka, wakakwambia tuachane na jambo hili, tuachane na hii biashara, achana na hiyo safari. Naomba usichoke, jitie nguvu katika Bwana. Na leo kwa sababu umekuja nyumbani mwa Bwana, Mungu yupo kujibu maombi yako. Amesema vyote vile ambavyo adui aliviteka utavirudisha, utavirudisha. Huyo ni Mungu wetu. Kwa tunapoomba, amini kwamba vyote vitarudi. Haleluya. Jitie nguvu katika Bwana, usichoke, usikate tamaa. Mungu hasemaji uongo. Haleluya.
Hasemi uongo. Akisema atakupa, anakupa. Haleluya. Akisema atatenda, atatenda. Akisema anarudisha, anarudisha. Mungu sio kama mwanadamu. Kwa hiyo jioni ya leo amini, jitie nguvu katika Bwana. Tunapokwenda kuomba, amini kwamba unapokea, limekuwa la kwako. Vyote vile ambavyo adui alikuwa ameviteka, jioni ya leo lazima virudi. Utakapoenda kuomba, tung'ang'ane, tumwambie rudisha. Haleluya. Rudisha, rudisha watoto wetu, rudisha akili zetu, rudisha vyovyote vile ambavyo alivichukua, lazima virudishe. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu katika Bwana. Haijalishi kwamba mazingira yamekuwa magumu, kwamba wamekucheka sana, imekuwa ni muda mrefu. Hapana. Haijalishi kwamba umri umeenda, hapana. Haijalishi kwamba mazingira yamekuwa magumu, changamoto zimekuwa nyingi, hapana. Jitie nguvu katika Bwana. Tuna Mungu anayejibu. Haleluya. Akisema yes, hakuna anayesema no. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu katika Bwana. Hizo changamoto ulizopitia, adui amekuteka akaichukua vitu vingi kwako, amekuacha patupu, leo lazima virudi vyote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo nafikiri ilikuwa ni ndo asili chanzo cha kuweka mistari hii, kutaka kutoka kujua kwa Bwana. Akataka kujua kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Biblia inasema kwamba alipochukua ile naivera alienda kwa Bwana. Naivera ni nguo ya maombi. Ni nguo ya maombi, kwamba alipoivaa akaenda mbele za Bwana kuomba. Na alipoenda mbele za Bwana, Biblia inasema kwamba akataka kujua kutoka kwa Bwana. Anauliza Bwana, je, nikiwafuatilia watu hawa nitawapata? Je, nikiwafuatilia watu hawa nitawapata? Biblia inasema kama Mungu akamjibu, akamwambia wafuatilie wote utawapata, hakuna atakayepotea hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Naomba nikutie moyo jioni ya leo, hakuna kitu utakachopoteza, lazima vyote virudi. Lazima vyote virudi. Haleluya. Lakini Daudi alitaka kujua kama atawapata. Jana mtumishi wa Mungu askofu alisema kwamba tunapoomba tuombe na Roho Mtakatifu atupe ufunuo. Si ndio eh? Roho Mtakatifu atupe ufunuo. Kwa nini Roho Mtakatifu atupe ufunuo? Kuna vitu vingine ambavyo vimefichika, sisi hatuwezi kuvijua mpaka Roho Mtakatifu atufunulie. Na kwa sababu Roho Mtakatifu yuko nasi kutusaidia, kutufundisha, kutufunulia, basi atatufunulia. Na jana mtumishi wa Mungu akasema hivi, yawezekana kuna wengine roho za kifamilia, laana za ukoo, si ndio eh? Lazima kila kitu tunachokutana nacho kuna chanzo chake. Changamoto tunazokutana nazo kuna chanzo chake. Hebu tuombe. Tunapoomba, unapoombea maisha yako wewe mwenyewe unajijua. Unapoombea familia yako wewe mwenyewe unajijua. Unapoomba kwa habari lile tatizo ambalo uko nalo, ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, unapoomba uombe Roho Mtakatifu akupe ufunuo. Akupe ufunuo. Akikupa ufunuo utajua chanzo cha tatizo hili ni nini, ni kwa nini liko hivi, ni kwa nini litokea hivi. Na ukishajua inakuwa ni rahisi kuomba. Ina maana utakapokuwa unaomba unapiga mahali ambapo ni penyewe. Haleluya. Unalenga mahali ambapo ni penyewe. Kwa mfano, labda ni mgonjwa, ukijua chanzo cha tatizo hili au chanzo cha ugonjwa huu labda ni laana au labda ni magonjwa ya kurithi ya kifamilia, unapoomba sasa utajua kwamba napambana na roho za kifamilia, unapambana labda na laana fulani. Kwa hiyo akasema kwamba tuombe Mungu atupe ufunuo. Na jioni ya leo naomba mwana wa Mungu, tunapokwenda mbele za Mungu tumwambie Bwana atusaidie. Mwambie Mungu akupe ufunuo, akupe ufunuo lile hitaji lako, lile jambo unaloliendea, akupe ufunuo uombeje. Yawezekana kuna vitu vimeshikiliwa, yawezekana kuna maagano yaliwekwa zamani na mababu, hatujui. Yawezekana ni magonjwa ya kurithi ya kifamilia, hatujui. Yawezekana kuna mambo yalifanyika huko, hatujui. Au yawezekana ni wewe mwenyewe kuna mahali umekosea, kuna mahali umefungua mlango adui akaingia. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anaweza kawa na roho ya kutokusamehe. Na roho ya kutokusamehe ni ugonjwa, ni tatizo, ni mlango wa adui wa kukuletea shida na matatizo, na huwezi kutoka hapo mpaka utakapoamua kusamehe ukaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi akataka kujua kutoka kwa Bwana, hiki ninachokifanya nisije nikawa napiga ngumi ukutani au napiga ngumi hewa. Hiki ninachokifanya nitafanikiwa Akamuuliza Mungu, je, nikiwafuata nitawapata? Mungu akamwambia wafuate, utawapata, utawachukua wote, hatapotea hata mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie jioni ya leo. Najua kila mtu ana mambo ambayo anataka ayapeleke mbele za Mungu. Kuna mambo yametekwa, kuna vitu vyake vimeharibika tu, haviko vizuri. Na mimi ngoja nikwambie, sio mpango wa Mungu ishi maisha ya tabu na dhiki na nini. No, sio mpango wa Mungu. Mungu anataka uishi maisha mazuri katika nchi ambayo amekupa kuishi. Uishi kwa amani na furaha. Kwa kama kuna vitu vipo ambavyo vimeletwa na adui, adui ameteka afya zetu, ameteka, amechukua, akatuacha patupu. Leo jioni ya leo tumwambie Mungu na Mungu atakwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakwenda kuomba vile vitu ambavyo vimetekwa, vimechukuliwa, virudi. Lakini tunapoomba, omba Mungu akupe ufunuo. Unapoendelea kuomba, omba Mungu akupe nini? Ufunuo wa jinsi ya kuomba. Lakini pia naomba uombe kwa imani, ukiamini kwamba sio kwamba unapiga ngumi hewa, kuna mahali unagusa, ukiamini kwamba utavipata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini kwamba katika maombi haya vitu vyako lazima virudi, vyote vile ambavyo adui alifanya nini? Alivichukua. Lakini tukiomba na Roho Mtakatifu atusaidie. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 anasema kwamba mstari wa 24 au 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi inavyotakiwa. Sasa kwa sababu hatujui kuomba jinsi inavyotakiwa, ni vizuri tukaomba Mungu atupe ufunuo, atusaidie. Hata tunapoomba Mungu atusaidie, tuombe katika ufunuo ule ambao tumepewa na Roho Mtakatifu. Na tukiomba katika ufunuo ambao tumepewa na Roho Mtakatifu, lazima ushindi tutaupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana kitu ambacho tunakwenda kuombea? Haleluya. Naomba simama kwa miguu yako tuanze kumwabudu Mungu kwa ufupi, alafu tuingie